Ujambo mtazamaji wa Big Star TV, jina langu naitwa Advera Mabiki. Hii leo nakuletea taarifa kutoka katika kamati ya tuzo za Ligi Kuu ya Tanzania ambapo mshambuliaji wa timu ya Polisi Tanzania Vitalis Mayanga yeye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba, wakati kiungo wa Yanga Feisal Salum amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba katika tuzo za shirikisho la mpira wa miguu nchini kwa maana ya TFF kwa ligi kuu ya NBC. Pia kocha mkuu wa Polisi Tanzania Malale Hamsini amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Septemba, huku Nasreddine Nabi Mohamed akichaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Oktoba katika tuzo hizo za TFF. Kikao cha kamati ya tuzo za TFF kilichokutana mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam kiliwachagua wanamichezo hao kutokana na kuonesha viwango vizuri zaidi na kusaidia timu zao kupata matokeo na kuwashinda wenzao walioingia nao fainali kwa miezi husika. Vitalis Mayanga katika hatua ya fainali mwezi Septemba alishindana na Aubrey Chirwa wa Namungo FC pamoja na Cleophas Mkandala wa Dodoma Jiji, huku Feisal Salum kwa mwezi Oktoba akishindana na Ramadhani Chombo Redondo wa Biashara United na Fiston Mayele wa Yanga. Kwa upande wa Malale Hamsini aliwashinda Hemed Suleimani Ali wa Namungo FC na Hararimana Haruna wa Mbeya Kwanza, huku Nabi akiwashinda Mbwana Makata wa Dodoma Jiji na Francis Baraza wa Kagera Sugar. Wakati huo huo, kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Black Rhino Academy Karatu Tumaini Komba kuwa mshindi wa tuzo ya meneja bora wa uwanja wa mwezi Septemba, na kwa mwezi Oktoba ilienda kwa Modestus Mwaluka wa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Ushindi wa mameneja hao umefuatia kufanya kwao vizuri katika management ya matukio ya michezo iliyofanyika kwenye viwanja vyao kwa miezi husika pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Lengo kuu la tuzo hiyo ni kuhamasisha mameneja wa viwanja kutilia mkazo masuala ya management ya matukio, kutunza na kusimamia miundombinu ya viwanja na taratibu nyingine zinazohusu mpira wa miguu viwanjani mwao. Pengine kwa upande wako wewe unadhani ni nani ambaye hakustahili, nani ambaye alistahili, na pengine una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo? Unaweza kulike, kucomment na kushare comment yako. Naitwa Advera Mabiki, Sports Lady.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.